Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole bwana.
Yep.
Juma Lokole design kama ameweza naye kushusha bonge la ujumbe baada ya kuona Diamond bwana na kitu kipya mjini bwana.
Sawa sawa.
Ikabidi naye ashushe bonge la jumbe. By the way ameshusha jumbe mbili bwana. Kuonyesha jinsi gani ambavyo yuko serious na mambo haya.
Na shemeji mpya.
Na shemeji mpya.
New shame in town.
Sema Juma Lokole naye pia agaeleweki, anaweza akatuambia ni shemeji, ikaja tena ikajulikana sio shemeji.
Shemeji yani Juma, yani hanaga ule uhakika 100%.
Anakurupukaga.
Yani hajui na yeye mwenyewe anapotezwa. Tunasema naye huwa na Diamond kuna vitu vingine Juma Lokole havijui vya Diamond vingi. Sasa kwa mahusiano akiona tu hivi sema ah, tayari hapa Diamond amepata pisi mpya. Kwa hiyo anakuja naye anakuja na hivyo hivyo.
Kumbe sio pisi mpya.
Kwa wale wengine ambao nakuta wanajua wapo kimya.
Kweli.
Kama mfano Skizi, yeye Skizi hata hajataka kuongelea kabisa na swala kwamba Diamond kapata mtu mpya.
Yeye ameongelea muziki.
Kaongea tu muziki kwamba hii sound bana ni ya kidunia. Unaona? Yeye hajataka kuongelea kwamba si kuna ya shemeji mpya si in town vitu kama vile. Lakini japo kipindi kile alipompostigi nani, alipoonekanaga yule nani Mimi Masi ndio wake na Vanessa anaogelea pale kwa Diamond, wakina Lukamba, wakina Skizi walichangia, wakina Liza shemeji si nini nini. Kumbe na wenyewe wamekurupuka tena. Diamond anapoteza. Katika watu ambao akiamua kupoteza Yani hata mama vipi ndo wifi, mama tulia.
Akampoteza hata mama yake mzazi.
Ndo mwana ndo mkwe wangu huyo, anasema mama tulia, kuna mwingine tena. Kwa Diamond aga anawapoteza sana, anawayumbisha, wanayumba.
Kweli. Sasa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba amekuja akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram video ambayo Diamond bwana ameweza kuiposti akionekana akiwa na huyo mtoto mdogo mbichi, mzungu bwana.
Okay. Yeah.
Juma Lokole akaja akasema kwamba tumechoka ngozi chafu.
Juma Lokole, Juma Lokole, tumechoka ngozi chafu. Kwa maana yake ni Waafrika.
Sisi
Aja.
weusi.
Yaani leo utafikiri naye ni muoaji. Tumechoka. Na yeye leta sana wewe wa kwako. Inabidi unajua unaposema kwamba tumechoka na wewe unaye pembeni ambaye ni hata Mwarabu hivi au hata nini, kwamba tuamini kwamba tumechoka ngozi chafu, na yeye pia sasa sema amechoka ngozi chafu, sio tumechoka.
Unajua Diamond ni brand. Nani jana nimesikia Harmonize anasema Harmonize ni taasisi. Kwa hata huyu hapa pia Diamond ni taasisi.
Diamond.
Kwamba taasisi ina mashabiki, ina machawa, kwa maana yake yeye akioa tumeoa.
Sawa. Tumeoa. WCB tumeoa mke mwingine. Sawa sawa.
Jana unapoongelea Diamond maana yake ndo WCB.
Kweli
Kwa maana yake ndo maana yeye anasema kwamba tumechoka ngozi chafu.
Hata Zari kufanywa njonjo hivi kwenye kipindi ipo kwenye ile hii gari Diamond hapa kidogo njonjo zimezidi nini mtu kang'aa.
Akaendelea kwa kusema kwamba asante bosi, huyo mtoto ukimwangalia tu unashiba.
Haina haja ya kula.
Unashiba.
Hatari sana. Hatari mno.
Akasema watu wa online nina kikao na nyie kesho. Kwa sababu watu watamtafuta kumuuliza.
Kabisa kwamba vipi ile mtoto kwamba nina kikao na wewe na nyie.
Sasa kwamba nonsense, ngozi chafu ni yako. Ni kwamba ngozi chafu ni yako labda. Anasema but black people ngozi yetu ni nzuri mno.
Black is beauty.
Black beauty.
Okay.
Ngasa kwamba hao hao ngozi chafu ndio unawakimbilia kwa airport ukibeba mabegi kama shamba boy. Anasema kweli, anasema kwamba kweli kusa akili mbaya. Kweli kusa akili mbaya na maana gani?
Kukosa akili ni mbaya. Kwamba hao hao ambao unasema ngozi chafu kina Zari wakimbia ule wapokea poti. Leo hii
Ulikimbia kubeba mabegi kama shamba boy.
lakini ile mabegi yako ni ya kwake, ilikuwa ni ya kwake, sio ya Zari. Yale mabegi aliyokuwa nayo Juma Lokole alikuwa anatoka Dubai na Zari alikuwa anatoka South Africa, akakutania pale. Yeye alikuwa na begi yake ndio akawa anavuta naenda kwa Mondi.
Jamaa amenichekelea, tulikimbilia mabegi kama shamba boy.
Kama shamba boy. Kwa shamba boy ndo tunaga samani, si ndio?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, unasemaje huyo? Anasema umesahau mashavu kama sikio ya ndovu, watoe nyimbo na watafute vitu vya kutoa kiki. Nazo sio je, jamani wana gani? Kwa sababu kwamba hiyo nyimbo ni kali jamani, anayoisikiliza Diamond, kwa sababu kwamba hiyo nyimbo nimeisikiliza sana mpaka nimeikariri. Kwa sababu kwamba acha ubaguzi wa rangi Juma Lokole. Anasema ukute hata mama yako ni black.
So stop it.
Kwa maana yake Juma Lokole ipo kazini. Yaani hata kama mamake, yeye mamake ni black, sio kwamba ukute ni black, kwa sababu Juma Lokole ni black. Na nasikia kwamba hata ukichukua mwanamke wa kizungu, wewe hata kama ukiwa black, mtoto lazima atokee kwa mamake, anafanana na mamake, kwa sababu wenyewe ambao wana damu kali. Mizimu yao ni hatari, washatengeneza mizimu mpaka tumboni. Yaani wenyewe mtoto akitoka lazima afanane na wao. Kwa hiyo Diamond hapa endapo kama kweli ikitokea akawa ni mtu wake, tutegemee kazungu. Alafu raha sana. Yaani watoto wa Diamond wote hata wakikutana hakuna cha kuongea Kiswahili. Dylan kizungu, NJ kizungu, akina Tiffah kizungu. Na huyu hapa ikitokea atakaye mzungu, wao wakikutana kwenye kikao ni yes no, yeah yeah of course, yeah, no, yeah me, yeah there. No stop.
Ukiwa pale uelewi.
Wewe raia ndugu zangu sisi ambao tukienda pale nikasikiza kikao cha watoto wa Diamond, una kichwa kina mpaka unatoa kipande uso kinakuuma. Mara kichwa kinauma, watoto kana nivuruga wale. Tiffah yes no, Dylan no no no, na yeah NJ. Kwa hiyo itakuwa ni vurugu pale wote, hakuna Mswahili. Diamond fikiria mbaya sana. Mimi watoto wangu nataka wawe Kiingereza, sio tena sisi ambao tuna hela. Watoto anaongea Kiswahili, akifika shule anaanza kujifunza. Tena akifika sekondari ndio Kiingereza anajifundisha. Kinamshinda. Anafika anameza mpaka form 6 Kiingereza kwa mbali. Lakini watoto wa Mondi wenyewe Kiingereza toka
Wanasema eti hivi. Unajua watu wasiojua Kiingereza ndo walietaga hadi zile typo za Kiingereza. Mimi najua Kiingereza cha kuandika.
Ya kuongea mimi sijui, cha kuandika niko fresh. Wewe wapi wewe cha kuandika na kuongea wapi na wapi? Tukujue yai, eh? Jua yai pure.
Huyu hapa anasema kwamba Tanzania nzima Mondi kakosa mwanamke, huo ni unyanyasaji wa kisaikolojia kwa wanawake wa Kiafrika. Wanatakiwa waandamane.
Pasua kichwa. Wa Tanzania unajua yani mtu ana kila siku anaamka kwenye peji za umbea unafikiri wapi na wapi. Tutakuwa na mwanamke anakuwa na malengo marefu.
Huyu mwingine anasema kwamba huyo Mondi jamani anataka jamani, sasa kwamba huu mziki huyo mziki umemshinda siku hizi. Sasa sijui anaimba nini hapo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje, lakini Diamond ni mali safi ese. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Juma unataka kusema mama yako, dada yako, shangazi zako, kina mama Dangote, Esima, watoto wake Tiffah na wadada wote wa Afrika ni ngozi chafu. Anasema punguza ukali wa maneno besti. Mondi kazana wa Afrika wenzie, unamaanisha hao ni ngozi chafu?
Ndio wanaumia.
Nataka kumwabulia
Watu wanaumia Juma Lokole.
kwenda kwenye haki za Kiafrika.
Haki za kibinadamu, amezalilisha umma na kuita sisi wa Afrika ni ngozi chafu. Wakati yeye pia ni Mwafrika. Juma Lokole kwa kazini, mwache, msije mkamshtaki bure mtoto wa watu, kijana wa watu akapata kesi.
Yeah.
Hiyo kwa kazini.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.